Kuelekea kunako mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Biashara United ambao wanawakaribisha Simba Sports Club waliotoka kupata matokeo mazuri mbele ya Kagera Sukari, ambako ni matokeo ambao hawakuwahi kuyapata kwa muda baada ya msimu 2018-19 kuweza kukomaliwa na Kagera Sukari kunako mchezo uliochezwa Kaitaba, lakini pia mchezo uliochezwa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nazungumzia home and away. Simba akawa anafungwa, lakini pia wakauvunja uteja huo pale Kaitaba na kuweza kuwafunga magoli 3-0, magoli yaliyokuwa kambani na Meddie Kagere mawili, lakini pia jingine likiwekwa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ambako mchezo unamalizika dakika 90 pale Kaitaba, Kagera 0 wenyeji Simba 3, na mchezo ukamalizika vizuri. Baada ya hapo Simba wanaelekea kule Mara kucheza na Biashara United, mchezo unaofuata. Kwa hiyo hawatorejea Dar es Salaam, wataelekea moja kwa moja kunako mchezo huo muhimu kabisa ambako wanaocheza huku wakiwa na matumaini makubwa kutokana na matokeo waliyopata kunako dimba la Kaitaba. Lakini pia kuelekea kunako mchezo huu mwalimu Patrick Aussems ameonekana kumkomalia mchezaji ama goalkeeper, namzungumzia Beno Kakolanya, ambaye kikubwa zaidi kwenye mazoezi ameonekana akimfanyisha mazoezi ya tofauti ama ya kwake peke yake, kubwa zaidi ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba wadau wa mambo wanasema huenda kaonekana langoni, kwa maana kwamba kwenda kucheza katika mchezo huo, kwa sababu ameonekana akifanyisha mazoezi tofauti na mlinda mlango Aishi Salum Manula akifanya mazoezi na wenzake, kwa maana kwamba mchanganyiko, lakini yeye alitengwa pembeni na kocha wa makipa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya mazoezi ya peke yake ili kuwa fiti zaidi. Kumbukwe bado hajacheza mchezo wa ligi kuu hata mmoja tangu ligi kuu Tanzania Bara ambavyo imeweza kuanza, ikiwa ni mchezo aliocheza ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambako Simba aliweza kuondolewa, lakini pia alicheza kwenye mchezo ule wa kwanza wa awali kabisa uliochezwa kule ugenini dhidi ya UD Songo, na baada ya hapo alicheza mchezo pia wa kirafiki wa kimataifa. Lakini wakati mlinda mlango huo namba 1 wa Simba Aishi Salum Manula akiendelea na mazoezi ya pamoja na kikosi ambacho kimecheza mchezo dhidi ya Kagera Sukari, kocha wa makipa Mohamed Muharami alazimika kumpa mazoezi yake peke yake kipa wake Beno Kakolanya, ambako ilionekana kama tofauti zaidi kwenye mazoezi. Kakolanya ambaye hajacheza mechi hata moja kama alivyoweza kujuza kuhusiana na kwenye ligi kuu Tanzania Bara tangu kuanza kwa ligi hiyo. Uwanja kupitia mazoezi ambayo amefanya akiwa Mwanza baada ya kuweza kutoka kule Kaitaba Kagera, alionekana Manula akiwa na wenzake, lakini pia yeye akipewa mazoezi binafsi. Kakolanya ambaye alionekana kupambana kwenye mazoezi yake ameelezwa huenda ndiye akasimama langoni kunako mchezo wa Jumapili, yaani kesho, utakao kuwakutanisha dhidi ya Biashara United mkoani Mara. Kakolanya alisajiliwa na Simba kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Young Africans, ambako alivunja mkataba na amecheza mechi 2 tu za Simba dhidi ya Power Dynamos, mechi ya kirafiki ya kimataifa wakati wa Simba Day, pamoja na mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa ya Afrika dhidi ya UD Songo uliopigwa nchini Msumbiji. Wakati huo Manula akiwa majeruhi aliyopata akiwa na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Kuonekana kwa hili kwenye mazoezi kumeleta picha tofauti kuonyesha kwamba huenda chaguo la kwanza la mwalimu Patrick Aussems kuelekea kunako mchezo dhidi ya Biashara United kule Mara siku ya kesho Jumapili, Jumapili njema ambayo Simba Sports Club na Biashara United wanakutana dimbani. Tukiomba kila la heri michezo hii kuweza kuendelea vizuri kutokana na mabalaa hapa na pale, lakini yote kwa yote kuelekea kunako mchezo huu huenda Beno Kakolanya akawa chaguo la kwanza la mwalimu kuelekea kunako mchezo huu na akasimama kwenye mlingoti miwili ya Simba Sports Club kama mlinda mlango wa mchezo huu, ambako atachaguliwa kutokana na mazoezi aliyokuwa akipewa tofauti. Huenda ni programu aliyoagizwa mwalimu wa makipa pamoja na la Professor Patrick Aussems kuweza kumpa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata nafasi sahihi, lakini pia anakuwa timamu kuelekea kunako mchezo huu wa Biashara United ambako hajacheza kwenye mchezo wa ligi kuu hata mmoja. Lakini ikumbukwe Simba wanaingia kunako mchezo huu akiwa na nguvu kubwa na imani kubwa baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 3-0, tena ushindi ambao tuseme ni ushindi wa nguvu kwa wao kutokana na kufuta uteja mbele ya Kagera Sukari uliodumu kwa muda sasa, ikiwemo msimu 2018 na 19 ambako kulikuwa na matokeo magumu sana kwa upande wa Kagera Sukari mbele ya Simba Sports Club ambao waliweza kuwakomalia nyumbani pamoja na ugenini michezo yote miwili wakaweza kuwafunga. Lakini Simba wanaanza vizuri ligi kuu msimu wa 2019-2020 mbele ya Kagera Sukari, tena kwenye dimba lake la nyumbani Kaitaba. Mkuu wa mkoa Brigedia alitoa kauli ya kutokushabikia timu hiyo, lakini bado matokeo yakawa wazi zaidi kwa Simba Sports Club kuweza kuyapata mbele ya Kagera Sukari. Walimamiwa kutokea kule Kagera na hali ikawa nzuri kwenye dimba safi kabisa.
La Kaitaba, carpet iliyotandazwa na shughuli kamalizika dakika 90, Simba 3, Kagera Sukari 0. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Biashara United una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na kutabiri. Unadhani Biashara United kule Mara atachabangwa ngapi na Simba, ama Biashara United atamchabanga ngapi Simba? Nani atakayeshinda kunako mchezo huu? Tabiri pia kwa magoli, unaweza pia ukajishindia baadhi ya zawadi mbalimbali. Zawadi ni zawadi, kwa hiyo unaweza ukashangaa ukajipatia tiketi ya kwenda kutazama mchezo unaofuata wa Simba Sports Club ama mengine mbalimbali. Kwani shingapi? Hii ndio Dream Online TV, wakati wowote popote, na nikwambie utakapoacha maoni yako mimi nitasoma na kuweza kuyapitia moja kwa moja kujua nani aliyekidhi viwango na vigezo kupitia taarifa hizi zetu zote mbalimbali. Na baada ya hapo tutakuwa na utaratibu wa kuona namna gani ya kuweza kuwapa motisha baadhi ya wafuatiliaji wetu wa Dream Online TV. Lakini pia hakikisha una subscribe, lakini kama tayari umesubscribe mwambie na mwenzako pia subscribe Dream Online TV ili kupata taarifa zote mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Kevin Novat.